Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, wakazi wanaoishi makao makuu ya wilaya hiyo mjini Lagangabilili wameonja radha ya kuwa na barabara ya lami. Hatua hiyo ni baada ya mbio za Mwenge mwaka 2022 kufika katika mji huo na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hiyo ambayo imefikia asilimia 99 ya ujenzi wake.
Serikali ilitenga jumla ya shilingi milioni 500 kutoka mfuko wa jimbo wa serikali kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 1. Kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga milioni 500 kwa ajili ya kuongeza tena kilomita 1 ya mtandao wa lami makao makuu ya wilaya ya Itilima. Baada ya usanifu, TARURA imeingia mkataba na mkandarasi Mark Limited wa SLP 68 26 4 wa Dar es Salaam kutekeleza mradi huu wa lami wenye urefu wa jumla ya kilomita 1.2 wenye thamani ya milioni 499 499 laki na 988 uliosanifiwa na kusimamiwa na ofisi ya meneja wa TARURA wilaya ya Itilima. Aidha, mradi huu upo katika hatua ya umaliziaji, yaani upo asilimia 96 na unatakiwa kukamilika Julai tarehe 22. Mkandarasi amelipwa jumla ya shilingi milioni 179 na laki 9 na 75 na 90. Kukamilika kwa mradi huu kutaboresha huduma za kijamii, kufungua fursa za kiuchumi katika makao makuu ya wilaya ya Itilima.
Kiongozi mbio za Mwenge mwaka 2022 akataka mradi huo ukamilike ndani ya muda uliopangwa.
Mwenge wa Uhuru umefungua mradi na mradi ni mzuri kama mnavyoona. Hongera kwa wale wote waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi. Mradi bado upo katika ujenzi. Cha kuendelea kukumbusha kwa wale watendaji wote waliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi, cha kwanza kabisa ni swala zima la viwango na ubora. Zingatieni viwango, tekelezeni mradi katika viwango na ubora unaotakiwa. Tunataka sasa Itilima ipendeze. Jambo lingine ni swala zima la uwekaji wa kingo katika maeneo yote ya barabara. Jaribuni kuweka hizo kingo mapema iwezekanavyo ili kuweza kuepusha utaratibu wa mmomonyoko huo, sio karibu barabara yetu ngali mapema.
Viongozi wa wilaya hiyo wakamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huo.
Hapa tulikuwa na changamoto kubwa. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais, tulimwambia huku Wasukuma ni waganga wa kienyeji, huwa tunatafuta dawa fulani ya lami ya kuchanganya. Akasema, Mheshimiwa mbunge, jambo dogo, zitakuja. Tunavyozungumza milioni 500 zimekuja, lakini tuna bilioni 1 ya tozo ambayo usanifu unaendelea, na tuna milioni 500 nyingine, na tuna milioni 800 kwenye bajeti ya serikali ambayo tumeipitisha wiki mbili zilizopita.
Lakini sasa hivi juzi Sabasaba hata mimi nimepiga picha kwenye lami, na picha nitakutumia umpigie Mheshimiwa Samia kwamba tunaifurahia hii lami. Kwa sasa hivi kwenye Lagangabilili hapa tumepata maeneo mawili ya kupiga picha, pale kwenye jiwe na kwenye lami. Kwa hiyo tunaomba bado mtandao umeona ni mkubwa na fedha zinakuja. Kwa hiyo tunamshukuru, tufikishie salamu zetu.
Baadhi ya wananchi wakaeleza furaha yao kwa mara ya kwanza kupata barabara ya lami.
Yaani tunajisikia vyema kabisa, hatukutegemea kwamba Itilima tutakuwa na lami. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan kwa kutukumbuka na sisi Itilima. Tulikuwa kwa kweli tulikuwa nyuma kimaendeleo. Tunazidi tu kumuomba aendelee kutuletea miradi mingine ili tupate maendeleo Itilima.
Hatukutegemea tutapata kiwango cha lami hapa. Tunawashukuru sana viongozi wetu, wako vizuri sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.